Tuko hapa katika uwanja wa Uhuru ambapo ndipo tutamwaga mpendwa wetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambaye kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Dar es Salaam tutakuwa na siku mbili za kutoa heshima za mwisho, ambapo tutakuwa ni tarehe 20 itakuwa ni siku ya Jumamosi, na tarehe 21 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Niendelee kutoa taarifa kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, niendelee kutoa wito tujitokeze kwa wingi, tuweze kutumia nafasi hii, tujitokeze barabarani ambapo mwili wa marehemu mpendwa wetu utapita. Utaanzia St. Peters na afu utakuja kwa kupitia barabara ya Ali Hassan Mwinyi, baadaye itakuja barabara ya Sokoine Drive na mwili utakuja mpaka kwenye roundabout ya railway na kwenda mpaka roundabout ya bandari, alafu itatumia barabara ya Kilwa Road na kuja moja kwa moja mpaka hapa uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo niombe wananchi tujitokeze kwa wingi. Matarajio ni kwamba shughuli za kuanza hapa katika uwanja huu, uwanja utakuwa wazi kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Kwa hiyo niwaombe sana wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tujitokeze kwa wingi kuanzia muda huo, na hiyo kesho wananchi wote watapata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho, na siku ya kesho kutwa wananchi wote vile vile wataendelea kuaga, kutoa heshima zao kwa mpendwa wetu. Nichukue nafasi hii vile vile kuwakaribisha majirani zetu wa mkoa wa Pwani na majirani zetu wa mkoa wa Morogoro, ukizingatia kwamba mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa ambao ni karibu sana kwao, kwa sababu baada ya kutoka hapa mwili wa marehemu utapelekwa Dodoma na baadaye utakuwa na siku moja pale ya kuaga, baadaye utapelekwa Mwanza na wenyewe atakuwa na siku moja ya kuaga, na baadaye utapelekwa nyumbani Chato ambapo marehemu atapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo unaona nafasi iliyopo ni karibu zaidi kwa watu wa Morogoro na watu wa Pwani kuja hapa. Tayari wenzetu kutoka Tanzania Zanzibar wenyewe watakuja vile vile, wameshathibitisha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba sana sana wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tujitokeze kwa wingi, jirani zetu wa Pwani tujitokeze kwa wingi, jirani zetu wa Morogoro tujitokeze kwa wingi, tuweze kutoa heshima zetu tukizingatia kwamba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maisha yake kwa ajili yetu, alijitoa sadaka kwa ajili yetu, alikuwa na upendo mkubwa sana, amefanya mambo mengi. Kwa hiyo tutumie nafasi hii ili na sisi tuweze kutoa heshima zetu, iwe ni kumbukumbu yetu na heshima kwake kwa mtu aliyetupenda sana. Asante sana.
Pengine labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeelezea maeneo mbalimbali ambako mwili huu utapitishwa, labda kuna sehemu utasimama kabla ya kufika katika viwanja hivi ama itakuwaje?
Hapana, kwa sababu matarajio yetu ni kwamba wananchi watakaojitokeza watakuwa ni wengi sana na kimsingi muda hautoshi. Kwa hiyo baada ya kutoka pale St. Peters, mwili utakuja moja kwa moja hapa uwanjani na shughuli za kutoa heshima za mwisho zitafanyika. Kwa hiyo hatutarajii, kwa mujibu wa ratiba hakuna sehemu ambapo mwili utasimama. Lakini niwaeleze tu wananchi kwamba yawezekana tukawa na maboresho yatakayotokea, lakini sisi tutaendelea kuwapa taarifa kama yatakuwepo ili tuweze kwenda sambamba na matarajio yanayotakiwa.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa ITV, ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam huyo akielezea ratiba hiyo ya namna ambavyo mwili utatoka kuanzia St. Peters kuja katika viwanja hivi. Lakini yuko pia hapa mkuu wa wilaya ya Temeke ambao kimsingi uwanja huko katika wilaya yake. Pengine tuweze kusikia anawaeleza nini wanatemeke kipindi hiki kigumu cha kumuaga mpendwa wetu alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza pole na majukumu, lakini vile vile pole kwa msiba huu mkubwa.
Asante sana. Poleni pia na ninyi wanahabari na wanatemeke wote na Watanzania kwa yaliyotokea katika nchi yetu ya Tanzania. Na
Wanatemeke unawaambia nini kwa sasa katika kuja na kupata nafasi ya kushiriki katika zoezi la kutoa heshima zao za mwisho?
asante sana Wanatemeke. Kwanza sisi ndio watu tumepata heshima ya mwisho kabisa, sababu ziara katika wilaya zake wakati wa uhai wake
Mheshimiwa, tutazama kule, samahani, ili tuweze.
Mheshimiwa, aha, sawa. Maana asante. Asante sana, maana mara ya mwisho Wanatemeke, mara ya mwisho kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, rais aliyepita, alimaliza ziara yake katika wilaya yetu ya Temeke. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba Wanatemeke sisi ndio watu ambao kazi yake ya mwisho kabisa alipokuja kufungua ile majengo ya chuo cha usalama wa polisi hapa Temeke Kurasini, ilikuwa ni kazi yake ya mwisho, na maelekezo yake katika nchi alitoa mengi, alitolea pale Temeke katika chuo cha polisi Temeke, na hata wanahabari wengi wameweza kuyasema. Kwa hiyo ukiangalia kwa sana sisi Wanatemeke ni kama vile kwa siku ya mwisho amekuja kutuaga sisi wa Tanzania katika wilaya ya Temeke. Kwa kikubwa Wanatemeke, na shughuli inafanyika tena Temeke, uwanja huu wa Uhuru hapa Temeke. Wana wito wangu Wanatemeke, tujitokeze kwa wingi tuweze kuja kutoa heshima ya mwisho na shukrani kwa Mungu wetu kwa maisha ambayo alimpa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya. Lakini sisi kama Wanatemeke tumeshatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba kwenye ofisi za serikali kuna kuwa na kitabu cha Wanatemeke kuweza kuja kusaini. Kwa hiyo sasa tumeshatekeleza kwamba mkifika kesho baada ya kuweza kuaga mwili wa Mheshimiwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania, pia waweze kuja pale ofisi ya mkuu wa wilaya waweze kusaini. Lakini kikubwa nawakaribisha wote wale ambao kwa wilaya za jirani katika wilaya ya Temeke, watu wa Mkuranga, Kisarawe, tunawakaribisha sana waweze kuja kufika kuweza kusherehekea maisha ya Dr. John Pombe Magufuli kama alivyosema yeye mwenyewe, alitoa sadaka katika nchi ya Tanzania na mengi makubwa ambayo ameyafanya. Kwa hiyo Wanatemeke karibuni sana, na itakuwa kuanzia saa 12 na kuendelea. Kwa hiyo tuje baada ya viongozi wakiangalia kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa Abubakar Kunenge, na sisi tutaweza kuweza kuangalia. Na nataka niwahakikishe kwamba utaratibu uko ni mzuri sana. Sisi tuko hapa, mkuu wa mkoa yuko hapa, viongozi wa kitaifa wako hapa, mkuu wa mkoa ameweka utaratibu mzuri sana. Kwa hiyo usiogope kuja kwamba itakuwaje itakuwaje, hapana. Utapita vizuri, utaaga vizuri. Lakini ukifika njoo ukae kwenye uwanja pale, nafasi zipo. Baada ya hapo utapewa maelekezo namna bora kuweza kupita, kila mtu utapita sawa sawa kuweza kuaga ili tuweze kutoa heshima ya mwisho, ikiwa ni kusherehekea maisha ambayo Mungu alimpa Dr. John Pombe Magufuli.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, ni mkuu wa wilaya ya Temeke, lakini hapa pia ratiba hizi zinaendelea kutolewa huku mkuu wa mkoa akisema zitakuwa na marekebisho kadhaa kadiri ambavyo wanaweza kuendelea kuyapokea. Mkuu wa mkoa, kama ulingata sikio hapa, kama kuna marekebisho ama ni yale yale ambayo ulikuwa umesema awali?
Ni yale yale niliyosema awali, lakini akitokea basi tutawafahamisha wananchi.